Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Trend Show Online TV, it's another time. Tumekuletea tena kipindi chetu bomba kilichotulia. Kama wiki iliyopita nilivyokuletea msanii wangu mkali kabisa Bwana Sam J, tukajuzana mambo kede kede. Basi ni kwa hidi wiki hii nitakuletea kitu bomba kabisa. Basi hatuwezi kutupa mbali, hatuwezi kudanganya, tumeweza kukuletea msanii mkali kutoka pande za Zero Planet Mro Town. Unataka kujua ni nani, anafanya nini na anajishughulisha na sanaa gani? Baki na mimi Masha Master on Trend Show Online TV. Pia kama ni mara ya kwanza kuangalia channel yetu, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Masha Master on Air, matangazo mafupi, tunarudi.
Belno in the building alongside Nana. Let's go.
Si umesema unanipenda mimi, nanipenda, na umesema utanisamini, utanisamini.
Nakupenda wewe. Hoza. Nitakuthamini. Hoza.
Si umesema unanipenda mimi, nanipenda, na umesema utanisamini, utanisamini.
Nakupenda wewe. Hoza. Nitakuthamini. Hoza.
Si umesema unanipenda.
Yes, tusharudi tena ndani ya nyumba. Nadhani tayari umeshaona tumeweza kuongezeka. Kama nilivyokuwa peke yangu, sasa hivi niko na mtu pembeni. Wengi mnaweza mkawa mnamfahamu, ila wengine pia mwezi mkawa mnamfahamu, ila mnatamani sana kumjua ni nani, anafanya nini. Niko na HB, si unaona design kama HB amewaka kinoma noma. Bwana brother, vipi brother, karibu sana katika studio zetu za Trend Show.
Ah, asante sana. Nashukuru sana.
Tunashukuru kwa kuja, pole na safari,
Na nashukuru pia kwa nyinyi pia kunialika kufika hapa.
karibu sana, najisikia huko nyumbani.
Na
Trend Show Online TV. Pia tunahitaji ushirikiano wako ili tuweze kujua mambo mengi toka kwako.
nashukuru sana. Sawa sawa.
Sitaki kuongea mengi sana na kukutambulisha sana brother, wengi wanatamani wakujue we ni nani, unafanya nini. It is your time, unaweza ukajitambulisha ukatuambia.
Na mimi kwa jina naitwa Belrino.
Ndio.
Mimi ni msanii wa Bongo Flava. Japokuwa nafanya hip hop, lakini pia nafanya R&B na mziki yote. Sema naweza kusema nafanya mziki wa aina yoyote ile.
Unafanya mziki wa aina yoyote, ila sana hip hop.
Nafanya mziki wa aina yoyote. Sana sana nafanya hip hop. Napenda sana hip hop.
Okay. Mnyamwezi toka Zero Planet. E bwana, leo tutajuzana mambo mengi yanayomchallenge mziki wake, anafanyaje, changamoto nini na nini, unajua misukosuko ya sanaa mbalimbali. E bwana brother, hongera sana, naona kasmart nini kana shine kidogo au message za DM nini, unajua WhatsApp watoto watoto nini.
Naam. Ah. Ah, ah, hamna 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 hamna. Hamna bana. Hamna.
Okay, of course haina noma hayo hayo, si unajua haina noma.
Eh, haya ni kweli.
E bwana brother, tumekuita hapa ili tuweze kubadilishana vitu na watazamaji, si unajua wengi wanapenda kujua sanaa yetu ya mziki inaenda vipi na tunafanyaje DM,
Sawa sawa. Sawa sawa.
ila wengi hawapati fursa kwa sababu vitu bado havijatanuka, ndio maana tumeona tutafute ili tuweze kubadilishana.
Sawa sawa.
Okay brother, umenitajia Belrino.
Mm, ndio.
Belrino, nini maana ya Belrino?
Ah, Belrino ili jina nilitafuta yani nilifanya kutafuta kwenye muunganiko wa majina ya wazazi wangu. Kipindi cha kwanza watu walikuwa wanapenda sana, nilikuwa naitwa Manikei. Lakini nilikuwa na watu wanaitafsiri tofauti tofauti, nikaamua ngoja nifanye kitu kingine tofauti. Nikaamua kuchukua majina ya wazazi, nikaanza kuchambua neno moja baada ya kingine. Ndio likaja likatokea jina Belrino.
Belrino.
Yeah.
Kwa kuna Bel, kuna Bel na no.
Kwa hiyo yeah. Yeah.
Unajua hili Belrino linaenda sawa na Berin.
Ah, ah, hapana. Sawa, inaweza ikaenda sawa na Belrino, lakini katika ile tuseme kiuhalisia haendi sawa. Kwa sababu hata spelling zenyewe ziko tofauti.
Aliendi. Okay, sawa. Ndio maana yake hiyo.
Yeah.
Okay, sawa, nashukuru sana. Okay, kitu kingine pia.
Mm.
Belrino ni mtu wa aina gani? Belrino ni nani?
Ah, ndo kama nilivyotangulia kujitambulisha. Belrino ni msanii wa Bongo Flava. Lakini mara nyingi sana napenda kufanya mziki wa hip hop. Japokuwa mimi Muziki wa aina yoyote ule nafanya, lakini napenda sana hip hop.
Hip hop sana.
Nafanya sana hip hop.
Hip hop dam dam damuni.
Damu damu.
Wengi wanapenda kusikia hip hop nyingi, ila tupe ladha kidogo.
Sawa sawa. Okay. Belino nimeshatua chini ya mwanga wa jua, fata kimi nalipua, kaja gundua na ua zembe na kubutua, mganga chuma cha pua, dale limeni paka vumbi na teleza, popote pale naweza, nimekuja kwa maliza, mitego nimeitandaza, mabomu ya buruza
Woo! Yeah! Hey! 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 Umetisha kinoma noma mitandao na buluza. Yeah! Eh bwana.
Ah.
Umeweza kuenjoy bwana. Umetisha kinoma noma, wana hip hop mnaamsha sana stage nasikia. Tofauti na wale wabanaji.
Ah, sawa.
Wabanaji, unajua wabanaji wale.
Mm.
Utasikia nyimbo za mapenzi stage wengi hawapendi, ila hip hop utasikia tu hey, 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 hey.
Ah.
Matrap yamenyanyuka nini. Umetisha kinoma blaza.
Ah,
Pia kuna kitu kingine pia ningependa kujua katika challenge zako za mziki, challenge za mziki umepitia challenge ngapi? Na pia kabla ya challenge ningependa kujua wewe hapo nyimbo yako ya kwanza ilikuwa ni nyimbo gani?
sawa sawa. Ya, nashukuru mpaka sasa hivi na nyimbo kama tano.
Nyimbo tano.
Ya, na nyimbo kama tano, lakini nyimbo yangu ya kwanza kabisa kunitambulisha kwamba Belrino ni nani, ni nyimbo yangu inaitwa Kinachokuuma Nini.
Kinachokuuma nini?
Ya.
Sasa mimi au yule?
Hapana, hii ilikuwa inazungumzia mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi, yani sikubana, nilichana.
Ulibana humo nawe? Okay.
Ya, hii nyimbo nakumbuka nilirekodi ilikuwa ni mwaka 2016 mwezi wa 12. Na ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia studio na kupeleka pia nyimbo redioni.
Okay.
Lakini cha kushukuru nilifanya poa, nyimbo ilipokelewa vizuri na mashabiki. Kwa hicho nashukuru, lakini changamoto ni nyingi, kwa sababu changamoto ndo kama hivyo unavyoona. Hapa mimi nipo mimi kama mimi najiendesha mimi yani.
Okay.
Sina management. Kwa lazima hata hela ya kwenda kurekodia, kupelekea nyimbo redioni, lazima nihangaike mimi.
Utafute. Okay.
Ya, ni kitu kama hicho hapo eh. Ya.
Labda bro, kwa fasta fasta una nyimbo ngapi au una album?
Hapana, sina albamu ila nina nyimbo tano sasa hivi.
Una nyimbo tano.
Ya.
Katika hizo nyimbo tano zenye video ni ngapi?
Nyimbo ambayo nimeishoot video ni moja tu.
Moja.
Ya.
Nyimbo gani?
Ile nyimbo inaitwa Si Umesema. Nimefanya na bidada mmoja hivi anaitwa Nana.
Okay. Video yako iligharimu kama shilingi ngapi?
Ah, hiyo siku zote hiyo ni private issue kwa sababu unajua.
Tudokeze kidogo.
Ah, hamna, unajua hiyo ni siri yangu mimi na director wangu. Kwa siwezi nikaongelea sana kwamba pengine labda iligharimu kiasi gani.
M5 hivi.
Ah, hamna. Hamna.
M3.
Japokuwa wengi wanapenda sana kuongeza masifuri mbele. Hamna. Mimi ya kwangu haiwezi ikafika kote huko.
Kwa umetukatalia kututajia bei kabisa.
Milioni 5, milioni ngapi? Hapana. Ah, hiyo ni private. Ni ya kwangu mimi na director wangu.
I say utaki kufunguka.
Ah, hapana. Kwa sababu unajua siku zote unaweza ukaongea ukajua pengine kizuri tena ikaleta maana tofauti.
Okay.
Yeah.
Track nane ameria kinoma, bro ameshuka mavesi anabembeleza kinoma sana. Nakubali. Eh bwana, hiyo inaitwa track uko na nane inaitwa Si Umesema.
Si Umesema. Ah.
Track imebamba kinoma kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaisikia kitaa, nimeiona.
Sawa. Nashukuru sana.
Okay, pia nakushukuru sana na kupongeza kwa kazi zinazofanyika kama ile track video imebamba.
Nashukuru.
Labda upande je wa familia, umeoa?
Ah, ndio, nimeoa nina mke. Nina mke na nina watoto wawili sasa hivi.
Watoto wawili.
Yeah.
Ehe, wa kiume?
Wa kiume na wa kike.
Wa kiume na wa kike. Huyo wa kike huyo inabidi nije kuweka oda mapema, nije kuweka oda mapema.
Eh. Bado sana, bado.
Eti bado.
Ni mdogo sana.
Okay, una challenge vipi? Unajua katika game la muziki kuna tabia wanasema wanazo wasanii. Sijui sasa ni wote, ila sasa wanasema ni wote.
Sijajua sasa unazungumzia tabia gani ambazo unazisema wewe.
Tabia nyingi wanasema wanazo wasanii.
Ah, labda ungenitajia angalau hata moja ili niweze hata kukuchanganulia niweze kukuambia kwamba
Kwanza anakuambia wasanii ni wa hapa tu. Kweli hiyo?
Ah, unajua bado sijapata maana kamili.
Hujapata maana kamili, okay, utanielewa.
Sijapata maana.
Wanasema wasanii wengi mnapenda chuchuchu sana.
Ah, sio kweli.
Watoto nini wakiona stage umesha panic, umefoka nini, ukishuka tu Belino.
Sio kweli, sio kweli. Hamna. Unajua hiyo siku zote anasemaga ni hoka ya mtu.
Hulka mtu.
Ya, kwa hii Inategemea na mtu mwenyewe kwamba mtu anaishi maisha gani na yeye amepanga vipi maisha yake. Kwa kama wewe ni mtu wa totos utakuwa ni watoto. Lakini kama wewe sio hivyo yani.
Kama sio live, nakubali. Unawezaje kufanya mziki na kuendesha familia?
Ya, kikubwa unajua mimi mpaka sasa hivi sitegemei muziki. Mimi nina mishemishe zangu ninazozifanya. Kwa unaweza kusema muziki unanitegemea mimi, lakini muziki bado sijaanza kutegemea mwenyewe.
Sasa hizi unaugharamia.
Na ugharamia kwanza muziki sasa hivi.
Okay.
Na kwa upande wa kubalance upande wa muziki na familia, hicho ni kitu cha kawaida kwa sababu unajua hata familia yenyewe, of course mke wangu ananisupport sana kwenye muziki.
Nakubali sana, ni wanawake wachache sana.
Sawa sawa.
Maana video zile watu mnashuti na mavideo queen nini, umejiachia mara umeshikilia mara huku kidogo he. Noma sana bwana, tumeweza kuongea mengi sana na tunaendelea, tupo na Mnyamwezi from Planet Zero Planet toka Mlo City Belrino. Ni noma mshikaji, track moja amefanya poa, matraki kibao amefanya poa, ila video imetisha kinoma noma. Amekwambia ana viewers wa kutosha buku na upuuzi. Sasa unaanzaje kukosa kuiangalia? Ingia YouTube, search Belrino, watch out this video inatisha kinoma noma. E bwana, tunaendelea na Mnyamwezi. Baada hapo Belrino, labda wewe kama wewe una target gani kufanya kazi na wasanii wakubwa?
Hilo lipo, nadhani hata tuseme ni kwa kila msanii ambaye ana mipango ya kutoka.
Okay.
Hilo lipo na target zangu, japokuwa bado sijaweka wazi kwamba nitafanya na msanii gani. Mimi nafanya na msanii yoyote mkubwa ambaye anaweza akakaa na kaa naye. Ni hivyo tu yeah.
Akakaa yani unakaa naye. Wewe unatamani sana mtu gani umface fanya naye collab, unahisi yani ukifanya naye tu track au ukimshirikisha unaweza ukawa umefika hatua fulani.
Yani kwa muziki wa kibongo sasa hivi, wasanii ni wengi sana wanafanya poa.
Moja tu.
Sasa hapo itakuja kuleta shida upande.
Hapana, moja.
Hiyo inaleta tabu bwana, kwa sababu unajua nini? Watu tupo tofauti. Watu wataanza kuleta mambo ya ushabiki.
Hapana, sio ushabiki. Ni mimi nimekuuliza.
Kwa upande sawa, ngoja niweke wazi. Unajua siku zote kama unataka kufanya muziki, kuna nyimbo inakulazimu ufanye na mtu fulani. Na nyimbo inakulazimu yule mtu hawezi kukaa kwenye nyimbo hii. Kwa hiyo yule atakayefaa kwenye nyimbo ndio huyo nitafanya naye.
Unakwepa maswali, unakwepa maswali. Mimi nimekwambia mtu gani?
Ndo kama hivyo. Yaani unaweza ukamtarget mtu lakini kwenye nyimbo asihiti sasa.
Labda kuna msanii gani unayemkubali sana? Yaani wewe ukimsikia tu nyimbo inapiga tu ile inafaa.
Msanii ambaye namkubali Belrino.
Kweli unayemkubali, unamkubali Belrino.
Namkubali Belrino haya.
Nje ya wewe. Mimi mwenyewe najikubali pia.
Nje ya mimi. Wasanii wengi sana nawakubali, kwa siwezi nikasema msanii fulani namkubali sana. Yoyote anayefanya muziki mzuri mimi namkubali.
Mmoja tu. Okay, nakubali sana brother, naona time imetupa mkono. Tuulize maswali mawili ya mwisho and then tu pay out bill, tutarudi tena baadaye.
Sawa.
Brother Belrino, una ushauri gani kwa wasanii wanaoanza muziki au wanaopenda kuanza muziki?
No. Kikubwa cha kuwashauri, mimi ningependa tu labda niongee neno moja tu, ushirikiano. Unajua siku zote kitu hauwezi ukakifanya peke yako bila kushirikiana na mwenzako. Unaweza ukajiamini sana kwamba mimi naweza, lakini kuna wengine wanaweza zaidi yako. Na isitoshe kuna watu ambao wanakuja bado hawajai kufanya track, lakini wana nyimbo zao kali sana.
Za kutosha.
Kwa hicho kitu wasiogope, kwa sababu unajua siku zote watu wanaogopa kwamba nikienda sijui nini. Siku zote ni swala la kufanya na kuamini kile ambacho unakifanya.
Live, wengi wanaogopa kujaribu.
Yeah.
Usiogope kujaribu, jaribu, ukishindwa mwanzo wa kufanikiwa.
Sawa sawa.
Swali la mwisho kaka, labda mimi nataka nikutafute labda mitandao ya kijamii. Si unajua watu wameshaona na umeshaambia kazi imebamba. Viewers 1000 na kitu sio mchezo, na wewe itafute ambaye bado hujaiona. Mtu anakupataje?
Mitandaoni kwa upande wa Insta, Facebook wanatumia jina la Belrino Joel.
Belrino Joel, Insta na Facebook.
Yeah.
Okay, YouTube
YouTube ni hiyo hiyo tu, Belrino Joel.
Belrino Joel.
Yeah.
Namba ya simu
Kwa upande wa namba ya simu labda ningetoa namba sana ambayo inapatikana WhatsApp.
inayopatikana WhatsApp.
Hii nyingine ngoja tuipige chini kwanza.
Okay.
Ambayo ipo WhatsApp ipo ni 06 53 67 40 47.
Ndio. Twende. Twende. Mwisho. Ongeza tena mara ya pili.
06 53 67 40 47.
Twende. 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 Mwisho.
Yeah.
Hiyo namba itumie vizuri, mshikaji anatisha kinoma noma. Mcontact ila sio kwa ajili ya usumbufu, mara mchelewi. Oh, Belrino nini? Sisi tunataka labda Belrino, mimi naimba nitafanyaje hata at least nifikie ulipo wewe, labda nifanye kitu gani kwa kufanya hivi, ila sio usumbufu saa 8 za usiku. Hey, Belrino, mimi mwanangu sijui nini. Hakuna, hatutaki usumbufu. Ameoa. Okay, nakubali sana.
Hiyo ni kweli.
Nakubali sana bwana, natumaini umeweza kuenjoy. Tupo na bwana Belrino ndani ya nyumba, tulikuwa naye, tumebadilishana mambo mengi, mambo mengi ametuelekeza, changamoto, nini anafanya, game lake anafanya kivipi. Natumaini umeweza kuenjoy.
Fumba macho nisione pengine, nikivuja jasho unifute pengine, siishi kuangalia ulivyo mzuri mama, we ni queen ya moyo wangu brivu minana, nimezama kimapenzi kutoka siwezi, nahitaji mkono wako unifute chozi, sina roho wa mapenzi nikweke wazi, nimekupenda toka enzi, kwa mimi uwezi ha, kwa mimi uwezi.
Tuje break fupi, tunarudi. Yeah, bwana Mkizuzu, natumaini umeweza kuenjoy sana. Umeweza kubadilishana mastori ya mtu mzima bwana Belrino amekuelekeza anafanya nini, anatokea wapi. Na natumaini umeenjoy sana. Watu wa hip hop wakwambia tuna rap sijui nini na nini bwana, mimi huko sielewi. Bwana, kama ni mara ya kwanza kuangalia channel yetu, usisahau ku like, comment, ku share, subscribe. Unawezaje kukosa? Wiki ni ya pili katika Trend Show Online TV. Mwanzo nilikuwa na mtu mzima Sam J, nimemdondosha Belrino toka Zero Planet. Unataka kujua nani anafuata wiki ijayo? Sijajua ni Boda Tunduma, Mpemba au wapi, ila kaa na mimi hapa Masha Master nikuletee vitu vizuri katika channel bora inakupa ukipendacho. Mziki tunaufafanua zaidi kiundani undani, yani tunauchambua, tunausembenyua. Unawezaje kukosa kuangalia TV yetu ise? Fanya hivyo, tupe support ya kutosha, bila kusahau Mama Vani Saluni anawakilisha kinoma noma, Mobisol wanashainisha mitambo nini, Body Shine Designer, mengoa kujitupia kiswaga nini, watu wazima wa Zero Planet na kubali bora kwa janja Babalao Music, 44 Music, naelewa sana support yenu. Bwana, tukutane wiki ijayo. Unataka ujue nini kinafuata? Let's take over the game.